Mheshimiwa walaalkeen Nuurdiin Xaaji, waad garanaysa wiilkeenna, insha Allah dacwadu ka qayb qaataa. Marka maanta xoogaaga shaqo badanaa qabatay. Nuurdiin iyo Cabduul isku jirkooda waxay noo keeneen lacag gaaraysa 5 malyan.
Maasha Allah, maasha Allah. Takbiir, takbiir.
Leo ni siku muhimu, tuko hapa kuchangia kwa project hii ya wakaf ya Al-Najah, Madrasatul Najah. Na umuhimu wake ni ya kwamba hii wakaf itasaidia na kusimamisha madrasa na msikiti yetu na walimu wetu wa dini. Wakati hii ambao tuko sasa, kwa dunia hii ambaye tuko, iko fitna mingi. Fitna imezidi, na fitna zingine ambaye zinakuja, Mwenyezi Mungu atustiri inshallah. Saa hivi sisi kama wabunge kila wakati tukisafiri kwa nchi za kigeni tunaambiwa lazima tubadilishe sheria yetu ya Kenya. Na sababu ile ambayo tunaambiwa tubadilishe sheria ni kuleta ufisadi kwa nchi yetu na ardhi yetu hapa ya Kenya. Mimi nataka kuwajulisha, sisi kama Waislamu lazima tushikilie dini yetu na mila yetu. Wazazi wa Kiislamu wako tayari kulipa pesa mingi kupeleka watoto yao shule, lakini hawako tayari kulipa pesa kupeleka watoto yao madrasa. Mimi tangu nikuwe mjumbe, siku zote nimeulizwa pesa ya shule. Hata siku moja hakuna mzazi alikuja kuniambia anadaiwa madrasa nimsaidie kulipa madrasa. Na tusipoweza kutengeneza wakaf kama hii, hatuwezi kuendelesha maisha ya walimu wetu wa dini. Mnajua, nitawafahamisha kitu kidogo. Kwa ajili ya ile fitna iko dunia hii, karne ya kaumu Lut inarudi tena kwa dunia. Na wakati wa Dajjal unakaribia. Unajua, saa ile waziri ama governor anaenda function mahali, si lazima watu watayarishe, waeke tent, waeke viti, waeke carpet. Hivyo hivyo wakati Dajjal ako tayari kufika, lazima atayarishiwe wakati yake kufika. Lazima hiyo mipango ikuwe hapo. Na hizi mipango ndo sasa zinaonekana duniani. Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi mandugu zangu wa Kiislamu, lazima turudi kwa dini yetu, tushikane na misikiti na madrasa tuweze kuziendeleza, ndo tuweze kuokoa jamii ambayo inatufuata sisi baadaye. Na hivyo ndo tumekuja leo hapa tuweze kuchangia na kuweka mbegu ya hii madrasa, wakafu yake iweze kuendelea, ndo tuweze kuendelesha dini yetu ya Kiislamu. Nataka kuwashukuru sana mashekh zetu, maulama wetu ambao tuko nao, wengi wao wanazeeka. Lazima tuombe Mwenyezi Mungu awahifadhi, wabaki na sisi kwa muda mrefu, ndio wakuwe kinga kwetu kwa zile madhara ambayo inakuja. Kwa hayo machache nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.